Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu. Leo Kanisa Katoliki duniani kote tunamsherehekea Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Ni mama wa Mungu kwa sababu ameshiriki kwa nafasi ya pekee katika mpango mzima wa Mwenyezi Mungu kumleta mkombozi duniani. Katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu, tunamshukuru Mungu pia kwa kuaga mwaka wa 2016 na kuanza mwaka mpya wa 2017. Ndugu zangu, tukitambua ya kuwa kila mmoja wetu ana madhaifu yake, basi ili Mungu apokee sala na sadaka yetu, tukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ya wokovu wa milele. Hapo Maria Bikira mwenye heri alipojifungua, tunakuomba utujalie tutambue kwamba atuombea yeye ambaye kwa njia yake tumestahili kumpokea mwanao aliye asili ya uzima, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hesabu. Bwana alinena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe, uwaambie, hivi ndivyo watakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Neno la Bwana.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Ndugu zangu, ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke. Amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Neno la Bwana.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile wachungaji walienda kwa haraka, wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi Huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Neno la Bwana.
Wapendwa katika Kristo, kama nilivyoalika mwanzo wa ibada ya kwamba leo kanisa la ulimwengu mzima linasherehekea sherehe ya Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Na tunapoisherehekea sherehe hii ya Maria Mtakatifu mama wa Mungu, tunamshukuru pia Mungu kwa kutupa nafasi ya kuaga mwaka wa 2016 na kuanza mwaka mpya, mwaka wa 2017. Lakini zaidi ya hayo, leo kiulimwengu ni siku ya kuombea amani duniani. Amani ndiyo chanzo cha maendeleo yote duniani. Ndiyo maana tunapoanza mwaka huu mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2017, wote tuna jukumu la kuombea amani duniani kote. Ni kama vile ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo umeleta amani ya kweli duniani kote, na sisi tunapaswa kuwa mabalozi wa kuchochea amani duniani kote. Na tunapoombea amani duniani kote, tuungane na kanisa la ulimwengu mzima kuliombea kanisa la Syria ambalo linapita katika mapito makubwa, ambalo linapita katika madhulumu makubwa. Lakini kwa kuwa limejengwa juu ya mwamba, tunaamini mapito hayo tutayashinda na habari njema ya Mungu itaenea na ujumbe wa ukombozi utasonga mbele katika taifa la Syria. Lakini ili haya yote yawezekane, kila mmoja anapaswa kuombea amani ya Syria na sehemu zingine za ulimwengu. Wapendwa katika Kristo, tunapomtazama mama yetu Bikira Maria kama mama wa Mungu, tunapaswa kutambua nini? Au tunapaswa kujifunza nini? Au ni kwa nini Bikira Maria kanisa linaona fahari kumweka mbele yetu kama kielelezo akiwa Maria mtakatifu mama wa Mungu? Fundisho hili la Bikira Maria mama wa Mungu ni fundisho ambalo limepita hatua mbalimbali na limepitia changamoto mbalimbali, na wasomi mbalimbali wamekuwa wanauliza maswali. Inakuwaje Bikira Maria mtakatifu awe mama wa Mungu? Inakuwaje mwanadamu mwenzetu ambaye tumemuona binti wa kawaida, leo hii kanisa linaona fahari kumweka mbele yetu kwa kumpa cheo kikubwa cha kuitwa mama wa Mungu? Swali hilo la msingi lilitawala vichwa vya wasomi miaka mingi iliyopita, kuanzia karne ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Wasomi mbalimbali wamekuwa wakijiuliza swali hilo, na wale ambao walichanganyikiwa katika swali hilo ikabidi waachane na njia hii ya kumfuata Kristo katika imani ya kanisa Katoliki. Na wapo wasomi wakubwa kama kina Nestorius ambao walikuwa ni askofu ambaye jambo hili lilimchanganya na akafika mahali akakataa ukweli huu wa umama wa Mungu wa Bikira Maria. Kanisa limejengwa juu ya mwamba na linaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Uzushi huo wa Nestorius ukapigwa nyundo kwa mtaguso wa Efeso uliofanyika mnamo mwaka wa 431 baada ya kuzaliwa Kristo. Nestorius akiwa ni msomi tena akiwa askofu alipinga habari njema hii, na wazee wa kanisa wakaita mtaguso wa Efeso mnamo mwaka wa 431 baada ya kuzaliwa Kristo Wakalipiga nyundo wazo hilo la kizushi na la kipotofu la Nestorius. Kwanza akavuliwa mamlaka yake ya kiaskofu, na pili wazee wa kanisa wakasonga mbele kusimamia ukweli ya kwamba Bikira Maria kwa kuwa ameshikwa nafasi ya pekee katika kazi ya kumleta Masia duniani, katika kazi ya kuendeleza kazi ya ukombozi, Bikira Maria atabaki kuwa mama wa Mungu na mama wa Kristo. Na ukweli huo unaendelea kudumu mpaka leo ya kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu na mama wa kanisa. Na wapo miongoni mwetu baadhi yetu hata katika ulimwengu wa leo hawako tayari kupokea ukweli huu, hawako tayari kupokea ufunuo huu ambao una misingi yake ndani ya maandiko matakatifu, una misingi yake katika mamlaka funzi ya kanisa, una misingi yake katika mapokeo ya kanisa. Wapendwa katika Kristo, kanisa linapotoa fundisho lolote lile, na kwa nafasi ya pekee fundisho la kiimani ya kuwa Maria Mtakatifu ni kweli mama wa Mungu, halikurupuki. Linajenga misingi yake katika maandiko matakatifu, linajenga misingi yake katika mamlaka funzi ya kanisa, linajenga misingi yake katika mapokeo ya kanisa. Wale ambao hawakubaliani na ukweli huo watupishe, sisi tusonge mbele kumhubiri Kristo aliyeteswa, kufa, kuzikwa na kufufuka na kurejesha heshima na hadhi ya ubinadamu wetu. Lakini huyo Kristo mkombozi wetu tunaamini amezaliwa na mwanamke aliyekuwa anajulikana kwa jina la Maria, binti mdogo kabisa aliyekubali kuyaingiza maisha yake katika mpango wa Mungu baada ya mahojiano mazito na malaika Gabrieli. Mkasome Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 mpaka 38, muone jinsi huyu binti alivyokubali kuingia katika mpango wa Mungu na hata akashika mimba akamzaa Masia Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi, ambaye leo hii tunahitimisha oktava yake kwa sherehe kubwa ya Bikira Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Tusonge mbele kuipeleka hii habari njema, japo itakabiliana na changamoto mbalimbali, lakini neno la Mungu linapaswa kusonga mbele. Neno la Mungu lazima likabiliane na changamoto mbalimbali, lakini ukweli utabaki pale pale ya kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu na ni mama wa kanisa. Wapendwa katika Kristo, inafaa tuangalie mazingira mbalimbali katika maandiko matakatifu, katika mamlaka funzi na katika mapokeo ya kanisa ambayo yanatupa ujasiri sisi wa kumtazama Bikira Maria kama mama wa Mungu na mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. Umama wa Mungu wa mama yetu Bikira Maria unajionyesha kwa nafasi ya kwanza kabisa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15, na hii ndio inaitwa Proto Evangelium, injili ya kwanza ambayo inamtamka Bikira Maria kwamba ni mama wa Mungu. Kama vile Eva wa kwanza alivyopoteza uhusiano wetu na Mungu akatuweka katika mazingira mabaya, Eva wa pili ambaye ni Bikira Maria anakuja kuleta ushindi, na Mungu mwenyewe anatangaza kwa kuwa Eva wa kwanza umekuwa chanzo cha anguko la mwanadamu, Eva wa pili analeta ushindi. Na ushindi huo atauleta kwa namna gani? Ushindi huo atautekeleza kwa mapambano. Ibilisi atatafuta kugonga kisigino cha huyu mama, na huyu mama atafanya jitihada zozote zile kukipondaponda kichwa chake. Na ushindi huo umepatikana kwa njia huyu mama aliyekubali kuingia katika mpango wa Mungu, akashika mimba akamzaa Masia Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake amemshinda Ibilisi na akatuweka huru na akarejesha tena heshima na hadhi ya ubinadamu wetu. Kwa nini tuwe na mashaka katika tamko la kiimani? Kwa nini tuoje maswali mengi katika tamko la kiimani? Jukumu letu kubwa sisi tusonge mbele katika kuipeleka habari njema ya Mungu. Na kwa namna nyingine, nafasi ya huyu mama Bikira Maria, umama wake wa umungu tunaupata katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, ukipata nafasi Ukasome Injili ya Isaya sura ya 7 aya 14, binti atashika mimba na atamzaa mtoto wa kiume ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi, ndio yule pale ambaye yumo katika pango lile. Ukipata nafasi tena ukasome Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya 22 mpaka 23, ukasome kitabu cha Isaya sura ya 9 aya ya 6, ukasome Wagalatia sura ya 4 aya ya 4 kama tulivyosikia kwenye neno la Mungu, ukasome Zaburi ya 72 aya ya 17, ukamsome tena Isaya sura ya 11 aya ya kwanza, ukasome tena kitabu cha Isaya sura ya 40 aya ya 5, ukasome tena Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 6, ukasome tena waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya 37, ukasome tena ya kitabu cha Isaya sura ya 49 aya 13. Yote hayo, mazingira hayo yote yanaonyesha kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu na mama wa Kristo. Kwa nini tuwe na mashaka juu ya mambo hayo makubwa? Na ukisoma katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano, katika constitution inaitwa Lumen Gentium namba 52, 53 na 54, bado ukweli huo unajifunua ya kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu na ni mama wa kanisa. Wapendwa katika Kristo, tufanye nini tunapomtafakari Bikira Maria kama mama wa Mungu? Au ni nini ambacho tunapaswa kuondoka nacho leo hii tunapomtazama Bikira Maria mtakatifu kama mama wa Mungu? Jambo la msingi ni moja tu ambalo tunapaswa kujiuliza. Kila mmoja ajiulize swali hili: mimi ni nani hata Mwenyezi Mungu anijali? Au mwanadamu ni kitu gani hata Mwenyezi Mungu anijali? Jana tuliuaga mwaka 2016 na kuingia mwaka wa 2017. Swali hilo la tafakari lazima kila mmoja wetu ajiulize, mimi ni nani hata Mwenyezi Mungu anijali? Wewe na mimi ni nani hata Mwenyezi Mungu atujali na mpaka tupe fursa ya kuanza mwaka wa 2017? Wenzetu waliopita, je, walikosea wapi? Ni mpango wa Mungu. Mungu amekuacha wewe na mimi kwa sababu bado ana mpango wa wewe na mimi, na mpango huo ni wa kuendeleza kazi ya ukombozi. Anachotaka Mungu ni utayari wako wa kushiriki kazi ya ukombozi. Baba ndani ya familia ya Kikristo, unapotekeleza majukumu yako kwa dhati kabisa, unaendeleza kazi ya ukombozi. Mama ndani ya familia ya Kikristo, unapotekeleza majukumu yako kwa dhati kabisa, unaendeleza kazi ya ukombozi. Vijana kadhalika, mnapotumia nguvu kazi zenu kama vijana kwa kuwatii wazazi wenu na kushiriki mafunzo yenu yote mnayoyapata, iwe katika ngazi ya sekondari, chuo kikuu, popote pale, mnapotekeleza kwa dhati kabisa majukumu hayo, mnaendeleza kazi ya ukombozi. Bikira Maria ni mama wa mkombozi. Utayari wake umempa fursa ya kujikomboa yeye mwenyewe na kushiriki katika mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu. Hata wewe ukiwa mtii kwa sauti ya Mungu, Mungu anakukomboa kwanza wewe, alafu anakupa fursa wewe kuwa chombo bora cha kuwakomboa watu wengine kama mama yetu Bikira Maria. Tusiwe na mashaka juu ya Bikira Maria mtakatifu, mama wa Mungu. Wazushi wataendelea kutokea kama walitokea karne ya 4, wataendelea kutokea hata leo. Jambo la msingi sisi tusonge mbele katika kumhubiri Kristo aliyeteswa, kufa, kuzikwa na kutuweka huru. Wapendwa katika Kristo, jambo gani tunapaswa kulifanya leo hii tunapomtazama Bikira Maria kuwa ni Bikira Maria mama wa Mungu? Jambo la msingi tunapaswa kulifanya leo hii ni kujenga utamaduni wa kupenda kusali rozari. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliwahi kusema, kila tunaposali rozari tunautakatifuza uso wa Yesu uliojaa furaha, uliojaa mwanga, uliojaa uchungu na uliojaa utukufu. Tujenge utamaduni wa kupamba magari yetu kwa kutembea na rozari ambazo tutakuwa tunazitumia tukiwa ndani ya magari yetu. Tujenge utamaduni wa kutembea na rozari akina baba ndani ya mifuko yetu. Tujenge utamaduni akina mama wa kutembea na rozari ndani ya vipochi vyetu. Katika kutembea na rozari, hapo ndipo tutakuwa tuna utakatifuza uso wa Yesu uliojaa furaha, uliojaa mwanga, uliojaa uchungu na uliojaa utukufu. Tuombe neema na baraka za Mungu ili tumtumie huyu Bikira Maria, mama wa Mungu na mama wa Kristo, Iwe wakati wa raha, iwe wakati wa shida, yeye yupo. Na sala kubwa ambayo tunaweza tukaitumia tunapojikuta katika sintofahamu kwa njia ya huyu mama ni kusali ile sala ya Malaika wa Bwana, au tunakimbilia ulinzi wako. Hiyo ndiyo sala ya kujiweka chini ya ulinzi wa huyu mama. Tukimtumia huyu mama tutasonga vizuri katika maisha yetu, iwe wakati wa raha, iwe wakati wa shida, hata waacha. Ninawatakia heri na baraka tele za mwaka mpya. Mungu awabariki sana. Tuombe neema na baraka za Mungu ili tuweze kuyaelewa vema mambo ya dunia hii, kuyapima vema mambo ya dunia hii na kuyazingatia yale yanayomhusu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, uwaonyeshe viongozi wa serikali njia za kujenga na kuimarisha amani na uelewano kati ya mataifa. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, uwasaidie wote wanaochochea magomvi, fitina na vita kuacha ubaya wao. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, uwasaidie viongozi wa kanisa kutetea haki, imani na amani hapa duniani. Utusaidie kujenga na kuimarisha amani ndani yetu, katika familia zetu, katika vijiji na katika taifa letu.
Marehemu wetu mahala pa amani mbinguni.
Kila mmoja amtolee Mungu shida zake za binafsi. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Mungu, ndiwe unayeanzisha mambo yote yaliyo mema kwa rehema yako na kuyakamilisha. Sisi tunaosherehekea sikukuu ya Mama Mtakatifu wa Mungu, utujalie utimilifu wa neema yako tulioanza kuipata. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho hili kwa heshima ya Maria mwenye heri, Bikira daima. Yeye alimchukua mimba mwanao wa pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi huabudu na mamlaka hukutetemekea. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wakuadhimisha kwa shangwe za pamoja. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima wa vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambao ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Benedikto Abate na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, askofu msaidizi Eusebius, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tuimbe kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliowaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Kwa furaha tutakiane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Pokea kwa furaha sakramenti za mbinguni. Tunakuomba utujalie sakramenti hizo zitupatie uzima wa milele. Sisi tunaomuungama Maria Bikira daima kuwa mama wa mwanao na mama wa kanisa, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tusala awe nanyi. Mwana wa Mungu alipojifanya mwanadamu, aliondoa giza la ulimwengu, na alipozaliwa aliufanya kuwa tukufu. Tunamwomba Mungu mwenye rehema nyingi awaondolee giza la dhambi na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya utakatifu wake. Mungu alimtuma malaika awapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa Mwokozi. Tunamwomba ijaze mioyo yenu na furaha yake na kuwafanya mwe watangazaji wa Injili yake. Na mwanaye alipojifanya mwanadamu, Mungu aliunganisha mbingu na dunia. Tunamwomba Mungu awajalie ninyi amani na mapenzi mema na kuwashirikisha na kuwa watakatifu wa mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.